Mnanielewa? Eh? Akasema katika aya nyingine bitwana. Bitwana ni nguo ya ndani, kama hivi fulana unavaa ndani ya kanzu, inavaliwaga nje. Fulana. Nitachukua kanzu nichukue sengle nitie juu. Eh?
La yumkin.
Mtanipeleka kwa Argentine? Eh, Sheikh. Sengle inavaliwaga nje. Kuna nguo ya ndani inagusa mwili wako, inaitwa bitwana. Batni, ndani. Ndio hiyo aya inafasiriwa, mwaminifu asiwafanyi watu wachangii imani pamoja na wanafiki wasiri wa moyo, kuwapa siri. Leo kuna watu wanatoa siri za Uislamu kuwapelekea watu wasiokuwa Waislamu ili wawadhuru. Waman yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay'in, atafanya hivyo hana chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, sasa vipi, mbona watakuwa na madaraka? Illa an tattaqu minhum tuqa, ila kuwafanyia tuqya, kama ile tuqya Shia.
Aiwa.
Ukija nakwambia wewe wana sisi tusigombane, si wenyewe kwa wenyewe, si wote Shia Sunni ni Waislamu. Wewe unasema naam Muislamu. Tuwapiga manaswara vita, ukilala anachukua kisu anakuchinja. Kwao katika imani zao mmoja ni tuqya. Tuqya ni kumdanganya mtu, kumuonesha, unamuonesha sura hii, kumbe sura yako ni hii. Kwao ni itikadi kubwa katika imani yao tuqya. Kwetu sisi ni unafiki. Muone tofauti kama wao wana dini yao na sisi tuna dini yetu. Sasa hii ya kumuonesha mtu sura hii na wewe ni sura hii ni kwa wale wasiokuwa hatuchangii imani, ili asikudhuru. Sivyo Sheikh?
Ndiyo.
Eh? Akinisuia pale mimi sije kutoa hutuba na blende, nitakuja. Nitakuja. Akija basi wewe simama toka njoni. Sendi mtaanza kusambaa mwe wote hapa. Aka pale mlangoni kaka kaka kaka. Mtatimuka. Sasa illa an tattaqu minhum tuqa, ila mwafanyie tuqya, kuonesha sura hii kumbe sura yako ni hii. Unaonesha sura ya mamba kumbe wewe ni kenge. Sio Qur'an. Hapo kumfanyia hivyo unapona madhara yake, na ule Muislamu mwenzako ndio mfanye nguo ya ndani yenye kugusa mwili wako, ndio ajue siri zako za ndani ya moyo. Sasa anasema Mwenyezi Mungu mwenyewe atawafanya vipenzi vya ndani ya moyo kwa kwenda kuwadhuru Waislamu kama vile ilivyo. Walikuwa kuja watu shekha kuja na karadio koro aje kunitepu apeleke kule, etieni jasusi. Utamjasusi shekhe? Kama ni shekhe wa sawasawa hawezi kuingia msiasa. Mimi naambia Waislamu Burundi nzima na miaka mingi katika uwanja wa dawa, mtu yoyote akaenda kunishtaka kama nimeingilia siasa, Muislamu najua mko tayari kumkanusha. Mimi hata suala la siasa sitaki uniulize. Sijui siasa. Mimi niko wa mwisho msiasa. Nitakwenda katika vitu sikusomea. Masomo ya kizungu mimi nimesoma. Nikatamani katika dictionnaire wanasema kwamba siasa, la politique est l'art de mentir. Na dini yetu sisi hakuna l'art de mentir. Niwaambieni kwamba enyi Waislamu, Jumapili hudhurieni markaz, mwe wote kama mtamuuzia benzi, nina uwezo. Mnapiga makofi pa, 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 pa. Na wadanganya. Kuna mmoja mwaka jana aliwaambia kwamba wakimchagua kule kwetu juu na kule kwa ile milima ya kule Busoro, kama wakimchagua ataitoa bahari Tanganyika ipandishe kule juu ya mlima. Wengine wanaambiwa kama mkinichagua mwe wote wa ofisie na wa koloneli, apata kama mtu atakosha vyombo mwenye kusoma hajui kupiga nini, atakuwa koloneli mmoja kata. Naam Sheikh. Kwa hivyo unaona hizi aya mbili, moja katika suratu Ali Imran na ya pili Imo katika Suratul Maida. Al-akhi Sheikh
Yes.
Harun anakuwa kama sikia maswala hii tunataka mwe mnasoma hivyo, msome dalili, atafute katika surati Ali Imran pale mwanzo mwanzo kama aya za 10-18 ataiona hiyo aya, alafu ingine tena katika Suratul Maida kule aya za 50-56 hivi. Tayib. Sasa ndugu yangu, aya inafuata ndio hii. Utaona wale wenyewe katika roho zao mna maradhi, wanawakimbilia, yusari'una fi mbio. Kuna siku hapa ni zamani, kama nakumbuka vizuri na kumbukumbu, ilikuwa ni 96, walikuja hapo wakagawa, Waarabu wakatuma sukari mwezi wa Ramadhani. Wewe wakituma sukari ukinani, ukigawa, wanakupiga ripoti kule kwamba sukari alikula yeye mwenyewe. Waarabu wanapataka mabari ya kuambia ambia. Waarabu waleta kitabu zamani. Waarabu ukitumika na Waarabu, ukichunga sunna ufanyi mwezi mzima uko na Waarabu, kwa sababu Afrika walishawaiba sana. Ikabidi jamaa aseme, shekhe, mimi nitawafilme ili kupeleka kule kwa misaada, kufilme Muislamu akatoka Muislamu kisha peleka habari. Kesho watu wanaitwa kuna nini? Kusirete mwe mko mnaibisha nchi, mnawapa watu masukari ili watu waseme kwamba Burundi watu wako na njaa, kwenda samba kule. Eba, wewe ndio unapeleka habari. Mimi mtumishi, kama wakijua kama sikupeleka nitafungwa. Nakhsha an tusibana daira. Sikia, Mungu anawajua. Tunachelea kama tukupeleka tutapatwa na misiba. Mungu anawajua. Kwa hivyo hilo jambo shekhe ni katika mambo ya unafiki yanemtoa mtu katika Uislamu. Wa in salla wa sama wa zama annahu muslim, japo afunge na swali na adai kwamba yeye ni Muislamu. Ndio wale Mungu atawaambia, ananichezea mawaidha yake mimi, anajua mimi niko, anajua kile mimi niko mimi. Ha? Ewe urazi to ndijewe, tu sais dans quel bois je me chauffe. Wataambiwa na wao ile siku ya Kiyama, dhuk innaka anta al-aziz al-karim. Washimangu, onja adhabu ya moto, wewe ni mwenye nguvu, mtukufu, mwenye heshima. Ananivunjia heshima. Yuko mtu namuita, nampa kadi aje wahukumiwe mambo ya kifamilia, aseme nafikiri ule Sheikh Yusufu ajui cheo changu, ajui cheo changu, ananiita mimi yeye. Na wao hujui cheo changu kwa Mungu. Mimi sijui cheo chako kwa watu, na wao hujui cheo changu kwa Mungu. Kikubwa ni cha wapi? Leo Waislamu kwa ubaya wao na kutojua dini wanamheshimu nyumba kumi kuliko shekhe. Uongo? Mnapokuwa mbilio hapo wanamsemaka nyumba kumi. Mlishasikia? Mimi nakuaga yeko nyamazeni mkitaka, hawamsemagi. Lakini Sheikh Fuad anakuja huyo, tizama. Sasa hivi nakuja jioni, natoka kule nakuja ofisini. Nakuja mimi na madam, mtu mmoja anasema sasa, njoo muone harusi iko inapanda kwa etaji. Tena kwa sauti, ananiagiza sauti nisikie. Leo hii awalaga tainga moja bila kufanya mimi sina municipale, sina nini, sina bodyguard, lakini nina bodyguard wa Mungu, malaika. Anaandika yale yote wanayofanyia istizai na kebei. Tayibu Sheikh, swala muhimu sana limewakumba Waislamu wengi sana.
Nagira mbaze abayisilamu nabo duca ko bariko baranywa amakawa, mugabo ugasanga bariko barasenga abandi bayisilamu, bo ugasanga bobo ntibashaka umenga ntibibaraba vyo adhana, umenga ntibaraba.
Ugasanga mugabo ikawa isigara ndende cane gusa. Urazi je nkinjira ubwisilamu nari nzi yuko ndiko ndahunga isigara, mugabo nkaca ndayisanga mu bayisilamu. Izi ni ingorane. Hariho usanga bariko baravuta isigara shehe, ku buryo umuntu umwe ashobora kunywa ipaki mu minota ipaki. Je nama ngenda kwicara rimwe rimwe mu gatondo usanga ari hatari. None nk'ubu adhari irahamagara, nawe akaguma bicaye ku ikawa, nyimba ari ikawa, nyimba ari habari nyinshi, sinzi. None sinzi yuko aba kubera hari hadisi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ivuga ati barya abantu basengera imuhira nimugende muturire zirya nzu zabo zose. None barya bo ntibari no muhira, bari mw'ibarabara. Sinzi kuvuga ko basengera hehe shaka.
Watayarishe jibu, watamwambia Mwenyezi Mungu. Kwenye hutuba ya Ijumaa kuna siku watahadharisha mabaraza ya kahwa na zanzabil na kubel. Bora bashirengo kubel. Kubel ibintu birevya, yaani vitu vya ulevi. Wanatia mle, ukasema nitamshtaki. Nitamshtaki. Amesema mimi. Sheikh, utanishtaki? Inajuzu. Mtume sallallahu alayhi anasema katika hadithi sahih, Allahu akbar, hamamtu an amura rajulan fayaqtatab, nakusudia siku moja kumwamrisha mtu akakate kuni na mwingine aadhini na mwingine aswalishe, alafu nichukue zile kuni nipitie kwa majumba ya watu wasiohudhuria jamaa, wako ndani ya majumba yao wasiohudhuria jamaa, nichome nyumba zao. Kama sikuchelea watoto wadogo na wazee ambao wao swala ya jamaa kwao sio lazima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema miongoni mwa sunna, mwenendo wa manabii ni kuswalia swala ya jamaa msikitini. Awakhalifu swala ya jamaa ila wale wanafiki injaji maalumu nifaq. Kwa hivyo kosa la mtu asiyehudhuria jamaa, hilo kosa adhabu yake ni kuchomewa nyumba yake. Mtume akachelea wale wote wako ndani ya nyumba, kuna watu ambaye jamaa kwao sio wajibu, ndio imewaponesha hawa jamaa. Lakini katika manyumba wenyewe wana watoto wala wanawake, ale waunguziwe ndani sangani.
Mimi na swali,
Na
kuna matatizo waga yanajitokeza. Unaweza kuwa kuna mtu
umempa?
umempa mkopo wa pesa, alafu inafikia kipindi unakwenda kumdai, unamdai mpaka anafikia kukuhatarishia maisha kutokana na lile deni. Sasa huyo mtu una haki ya kuendelea kumdai au kuacha kumdai kwa sababu anakuhatarishia maisha?
Na Mwenyezi Mungu, Mtume anasema katika hadithi sahih, mtu akitaka kufanya jambo achunguze maslaha yake na madhara yake. Kama akiona madhara ni makubwa kuliko maslahi, basi aache. Kwa kweli Uislamu haukuacha kitu. Uislamu umezungumzia mlango wa deni. Hilo jambo kuna Waislamu wanatia aibu. Kaja kwa shida, nisaidie, nitakulipa hivi, alafu kwenda kumlipiza, maneno yanakuwa makali, anaambia hata wake zake na yeye, kama ukija nipe ile haki imekawia, nikulipe mtoto. Kama siku ya kunikopa ungeniambia kama unilipe mtoto, ningekukopa. Mtume anasema anampenda mtu anapodaiwa awe mpole na anapodai awe mpole. Hilo ni jambo la Hatari kama mtu mdaiwa hajapata uwezo, Mungu anamuona. Aikunama sijapata, we mpe kamba. Mungu anasema kwamba mtapodaiana kunako muda maalum, basi rejesheni haki kwa wenye nazo, walipeni. Nafsi ya mwaminifu hubaki imetungikwa, haifiki kwenye kheri zake kwa deni aliyokuwa nalo. Siku moja Mtume, kama likitokea leo, hata mwe wengi hapa darasani kwangu hamtahudhuria tena. Lilitolewa jeneza, Mtume akaja kabla ya kusaliwa, kumsalia ule maiti, akauliza huyu maiti ana deni? Wakasema anadaiwa dirham 2, huko tu kama franga 2 za Burundi. Asinywaka hata kitu, franga 2. Mtume akasema mswalieni ndugu. Jamaa akasema, Mtume akasema simswalii. Akatokea sahaba akasema mswalie Rasulullah, mimi nachukua dhamana ya hilo deni. Mtume akamswalia. Ule jamaa akaja saa 6 msikitini. Mtume akamwambia ulishalipa? Bado. Mwe mngesema jeneza saa 4 sasa shehe naye bwana. Kwa kuonesha umuhimu wa dini, nafsi ya yule inabaki inatungikwa ifike kwenye kheri zake hadi lile deni lilipwe. Akamwona la asiri, ulishalipa? Bado. Akamwona magharibi, ulishalipa? Bado. Akamwona la isha, umeshalipa? Bado. Mtume akalala. Kesho alfajiri akamwambia ulishalipa? Sema naam, nimeshalipa. Ndio anamwambia sasa nafsi ya yule ndio inaenda kwenye kheri zake. Ilikuwa Mtume hamswali mtu akifa na deni, hamswali. Lakini watu wanakufa na madeni ya mamilioni. Unamwona mtu mzuri, unaona matajiri wengi leo alipagi zaka, mali yao ina baraka, alipagi zaka. Madeni ya benki yamemuua, madeni ya riba. Ukianza zaka tu